Siku ya leo jioni kwenye taarifa za KTN Leo. Viongozi kutoka kaunti ya Wajir wameahidi kuunga mkono mpango wa BBI wanaosema kuwa utawaleta pamoja Wakenya na kupunguza ufisadi nchini. Akizungumza kwenye hafla ya sikukuu ya mashujaa katika uwanja wa michezo wa Wajir, gavana wa kaunti ya Wajir Mohamed Abdi amedokeza kuwa usawa kwenye ugavi wa rasilimali ni miongoni mwa manufaa ya mpango wa BBI na taifa la Kenya litanufaika na mpango huo kwa sasa. Viongozi hao wamelipongeza bunge la kaunti ya Wajir kwa kutopitisha mswada wa punguza mzigo, wakidai kuwa hatua hiyo ingelemaza manufaa yaliyoletwa na katiba ya mwaka
Lakini Kenya hii leo tuko na taabu mingi.
2010.
Mnasikia corruption imeingia kila mahali, mnasikia taabu hiko mingi. Hizo vitu yote tunataka tumalize, na kama tunataka kusaidia rais wetu wa Kenya, we have to root out corruption from the lowest to the highest. Na kazi hiyo kama haitafanyika na sisi hatutafanya, hakuna mtu atatusaidia. Ni ukweli ya mambo.
Sisi tukiwa Wajir County, nikiongoza mimi mwenyewe nikiwa governor, senator hiko hapa na MCAs na MPs wote, sisi tuko ndani ya hiyo BBI na tunaunga mkono president ya Kenya. Hakuna mtu ingine ya kupita katikati ati yeye imekuwa hivi. Kama governor na senator wameongea, hiyo maneno imekusha, sio?